Watalii 700. Wadau katika sekta ya utalii wamesema ujio wa meli hiyo unaashiria mwamko mpya katika sekta hiyo. Watalii hao wanatazamiwa kuzuru vivutio kadhaa Mombasa, Kwale na Taita Taveta kwa siku sita kabla ya kuondoka. Bodi ya utalii nchini imesema inalenga kuongeza idadi ya meli za watalii zitakazotua nchini ili kuwafikia malengo ya kuwakaribisha watalii milioni 5 kwa mwaka ifikapo mwaka 2027.
Sekta ya utalii nchini imepigwa jeki kutokana na kuwasili kwa meli ya watalii katika bandari ya Mombasa.
So excited to be in Kenya, and we obviously had a very warm welcome, which is so cool to see the culture, and I'm just very excited to be immersed in it. We are going to Tsavo East to do a safari and then Diani Beach, and we'll hopefully go swim with some whale sharks. Tomorrow I'm going to a cultural center to learn about public speaking and just the culture, so I'm very excited to be immersed in it.
I'm staying in Mombasa and then I'm gonna go on a safari. I'm super excited. We're gonna go whale shark diving tomorrow and then go on a safari. But I'm really excited to be here. This is amazing. This is the first time I've been to Africa, so I'm super stoked.
Ziara ya meli hiyo iliyo na watalii zaidi ya 700 imeonyesha mvuto unaoongezeka wa Kenya kama kitovu cha kimataifa cha utalii na elimu.
I'm an Interport lecturer, so my role was to come in and educate on the area of security and policy making. So just to advise on how policies are made in Kenya, how we interact with the people, how our constitution interacts with innovation.
Kazi yangu ilikuwa kuwafunza kuhusu our cultures, our technology, because our country is way more than the safaris. So the technology hubs, the innovation that we have as a country, and our diversity as well as the people of Kenya.
Mjumbe wa kamati ya utendaji ya kaunti ya Mombasa, Emily Achieng, aliungana na maafisa kutoka Kenya Tourism Board na Kenya Ports Authority kuipokea meli hiyo ambayo inafanya ziara yake nchini kwa siku sita. Alisema kuwa itaongeza mapato ya uchumi wa Mombasa.
To host them because, as you know, Mombasa has different scenic areas, the cultural heritage, a rich Swahili culture, the spice market, the trade, and a history that we want to share with the rest of the world. As you've heard that they are going to be here for 6 days, and for the next 6 days they will be going round in Mombasa, visiting Fort Jesus, markets, shops, areas, and this means jobs for the markets, means jobs for the people that are taking them round. It means market for the transport sector. So it's an important economic opportunity for the county of Mombasa.
Alithibitisha kuwa Kenya iko mbioni kufikia lengo lake la kupokea watalii milioni 5 kila mwaka ifikapo mwaka wa 2027.
So we are welcoming them here and we are hoping that their stay would open up their minds and allow them to explore not just Mombasa but Kenya as a whole, because these are some of the targets that we have set as a tourism sector to increase the numbers that we want to have in Kenya. And we would like to host them for more days.